Mkuu wa wilaya Kibiti Gulam Hussein Shabani Kifo, ambaye ni mgeni rasmi kwenye mkutano huo, amewataka madiwani kuwasikiliza wananchi wao. Mwenyekiti wa halmashauri ya Kibiti Abdallah Chaulembo na mkurugenzi wa halmashauri hiyo wameonyeshwa kukerwa na baadhi ya viongozi wa vyama vya ushirika hewa ambavyo ndio vinavyoonyeshwa kukwamisha mipango mizuri ya halmashauri hiyo.
Msikubali maafisa ugani wakae bila kazi. Ninyi ndio mamlaka ya ajira. Maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu yafanyiwe kazi. Kila afisa ugani akasimamie zoezi la kilimo kwa utaratibu.
Hapa kuna vyama ni vya watu, sio vyama vya wakulima za wanaushirika.
Lakini mwisho wa siku mlengwa ambaye ni mkulima aliyefanya yote hayo, kalima, kakatia milima, utaalamu kauchukua kweli, katika peleka kwenye chama ili aweze kwa mnada. Sasa wale viongozi wetu ndio wanakuja kuharibu.
Kwa upande wake, mrajisi msaidizi wa mkoa wa Pwani Angela Nalimi amesema kamwe hatowafumbia macho wale wote wanaofanya kazi kwa mazoea.
Kama mtu unajiona huwezi kufanya kazi na wananchi, huwezi kufanya kazi kwenye vyama vya ushirika, huwezi kuongoza wenzako, ni vyema tu ukajitoa mapema ili kusudi uwapishe wenzako wanaoweza kufanya kazi.
Katika mkutano huo, mipango iliyokubaliwa na kupitishwa ni pamoja na mashamba pori kugaiwa kwa vijana ili waweze kulima, kudhibiti utoroshaji wa ufuta na kutafuta tatizo la ukosefu wa pembejeo. Mariam Songoro, AzamNews, Kibiti, Pwani.